Watumiaji wa simu milioni 5 pekee kati ya kadi zote zilizosajiliwa zaidi ya milioni 44 nchini ndizo zimesajiliwa kwa mfumo wa biometria, jambo ambalo linaashiria kusuasua kwa zoezi hilo. Mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA imesema hayo hii leo jijini Dar es Salaam wakati wa zoezi la pamoja la kuwakutanisha watoa huduma za simu za mkononi kwa kushirikiana na mamlaka hiyo. Mkuu wa kitengo cha elimu kwa umma na msemaji wa mamlaka hiyo Bwana Frederick Ndaji Ntobi amebainisha kwamba ifikapo Desemba 31 mwaka huu simu zote ambazo hazijasajiliwa kwa mfumo wa biometria zitazimwa.
Jumla ya idadi ya laini zote za simu zilizosajiliwa kwa alama za vidole ilifikia 5,222,721. Laini zote ambazo zitakuwa hazijasajiliwa upya kwa alama za vidole hazitaruhusiwa kutumika kwenye mitandao ya simu. Halafu utoaji wenyewe wa huduma hii ni rahisi, haichukui hata dakika 4 au 5.
Kwa upande wa watoa huduma hizo za mawasiliano na mtandao nchini, wamesema wamebaini kusuasua kwa zoezi zima la usajili kwa njia ya biometria, hivyo ili kuondoa usumbufu kwa wateja wao hapo baadaye wamekuja na kampeni mahususi ya kuchagiza zoezi hilo.
Kitu kikubwa ambacho tumekifanya au tunakuhakikishia wateja wetu kwa upande wetu sisi kama watu wa huduma ni kwamba lile zoezi wasiwe na wasiwasi, ni rahisi sana, alichukui muda mrefu. Mteja yeyote ambapo anatembelea katika maduka au katika sehemu yoyote ambayo imeandaliwa kwa ajili ya usajili, vifaa vipo, lakini pia tumeweka watu wa huduma wa kutosha.
Uwe na namba ile ya kitambulisho ama namba ya NIDA maarufu, inafahamika sana kwa namba ya NIDA. Ukishakuwa nayo kitambulisho chenyewe ama ile namba, basi moja kwa moja unaweza ukasajiliwa kirahisi kabisa.
Machi 2018 serikali iliendesha zoezi la majaribio la usajili kwa njia ya biometria ambalo limekuwa endelevu mpaka sasa, ambapo asilimia 12 pekee wamekwisha jisajili. Tanzania ina jumla ya watumiaji wa simu za rununu waliosajiliwa na mamlaka hiyo milioni 44,258,637, hivyo kufanya zaidi ya asilimia 90 ya watumiaji wa simu za mkononi hawajasajiliwa kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo upatikanaji wa kitambulisho cha uraia. Adrian Hilary Step, Kwanza TV.